In sports, Green Commandos and Young Ladies were crowned champions of the 15th Chris Oguso football tournament after winning their respective finals played at the Mahanga grounds, Vihiga County. The two champions share the half a million shillings prize money.
Green Commandos defeated Madioli Football Club 1-0 to win the 2025 Chris Oguso Men's Football title in a thrilling final played at the Mahanga Grounds, Vihiga County.
Darren Masere!
Alvin Inyangu scored the lone goal in the 16th minute of the final to hand the Commandos the title and a cash reward of 300,000 shillings.
Ukiangalia result ambayo nimekuwa nayo tangu mwanzo ni game moja tu ambayo nilishinda bao mbili. Hizi zingine zote nimeshinda tu bao moja kuanzia mwanzo mpaka leo. Alafu tangu tournament ianze nimefunga tu bao moja. Kwa hivyo vijana walikuwa wanajua kushot na wakati walikuwa wanapata chance pale mbele walikuwa wanakuwa clinical.
Young Ladies were also at their very best in the final as they defeated their rivals Nice 2-1 in the women's final played at the same venue. Willie Gloria opened the scoring in the 31st minute before Mary Mumbua made it 2-0 in the 70th minute.
Imekuwa ni safari ndefu tangu hii mchezo ilipoanza na haijakuwa kwa urahisi kwa sababu kila timu ilijipanga, lakini kulingana na vile tumekuwa tukicheza, tukiona vile tukicheza game moja tunaenda tunabadilisha mtindo kulingana na vile opponents pia wanajipanga.
Yvonne Atieno scored a consolation for Nice in the 89th minute, but it was too late for a comeback as Young Ladies pocketed the 200,000 shillings cash reward for winning the women's title.
Nilitoa kauli kwamba mimi si mwanasiasa, mimi naweka amani kwa serikali na kwa wananchi, na mimi niko dhabiti kwa nchi yetu ya Kenya na kikosi cha polisi. Sasa mimi nimerudi mashinani kuweza kuinua hiyo talanta ya mashinani, na mimi siwezi kubali mwanasiasa kuingia hapa.
Kiwango hakika kimekuja juu zaidi ukilinganisha na mwaka jana. Ndivyoona saizi there's a lot of talent, na kwa hakika tumekuwa hapa na ma CEO ya Premier League teams, tumekuwa na kina chairman ya Kakamega Homeboys, Gor Mahia, wote wamekuwa hapa kutaka ku tap those talents.
Barclay Feather, Lunchtime News Sports.